MOI tulikuwa tuna vitanda vya ICU 8. Hospitali yetu inahitaji ICU, vitanda vya ICU vingi kwa sababu inatibu majeruhi, unafanya upasuaji wa brain, huwezi kufanya upasuaji wa nani wa kichwa kama hauna kitanda cha ICU. Sasa hii kwa inapelekea wagonjwa wanasubiri sana. Kwa sababu vitanda 8 ukipata majeruhi labda imetokea ajali, wagonjwa 6 wanajaza pale ICU. Sasa ukiwa na wagonjwa wawili wa upasuaji wa ubongo tayari sita. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais, vitanda vimeshuti kutoka 8 mpaka 18. Tulikuwa hatuna vitanda vya HDU, High Dependency Care Unit. Mheshimiwa Rais, ni kama step down. Mtu akitoka ICU anakuja HDU, alafu ndio anakwenda kwenye general ward. Tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi tuna vitanda 16. Vyumba vya upasuaji, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna vyumba vya upasuaji 6, lakini sasa hivi tuna vyumba vya upasuaji 9. Na ninavyosema vyumba vya upasuaji sio vyumba tu, ni kila kitu kinachotakikana mle ndani. Tulinunua vitanda vipya vya upasuaji, tulinunua taa mpya za upasuaji, tulinunua mashine mpya za anesthesia. Kwa hiyo ni full set, vyote vipya, brand viko 9. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna chumba kidogo cha maabara, chumba kidogo sana, na chumba kidogo cha x-ray. Lakini sasa hivi tuna chumba kikubwa cha maabara na chumba kikubwa cha radiolojia. Tumenunua mashine next. Tumenunua mashine za kisasa kabisa za uchunguzi wa radiolojia kutokana na fedha hizo zilizopokea Mheshimiwa Rais, ikiwemo MRI ya kisasa kabisa ya 1.5 Tesla Siemens yenye thamani ya shilingi bilioni 3.5. Vile vile tumenunua CT scan ya kisasa kabisa ya slice 128 Siemens yenye gharama ya shilingi bilioni 1.8. Kwa hiyo ndani ya Muhimbili mle sasa hivi kuna MRI mbili, MRI iko MOI, MRI iko MNH. Kuna CT scan mbili, Muhimbili, MNH. Kwa hiyo there is no way hata kama moja itapata tatizo mgonjwa akatoka mle akaenda kufanyia nje kama ilivyokuwa kabla hajaingia madarakani. Yaani zinakuwa kama zinasaidiana mle ndani. Vile vile kwa vifaa tulinunua C-arm, hizi C-arm 4, hizi zinatumika kwenye upasuaji, unatakiwa uone precision. Tulinunua digital x-ray, tukanunua ECG machine, tukanunua echo na ultrasound mbili za kisasa kabisa. Next. ICU nilishasema, ICU na HDU, tumenunua vifaa vya ICU na HDU ambavyo ni ventilator. Kila kitanda, kwa vitanda nilivyosema, kila kitanda kina ventilator yake, kina monitor, kina na monitor yake. Na ni vitanda vya vitanda vya ICU ni special, sio kama vitanda vya general ward. Na vitanda special vya ICU na HDU. Vyote vina gharama ya shilingi bilioni 2.4. Next. Taasisi imenunua microscope ya kisasa kabisa kwa ajili ya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Hii ni ya Pentero. Hii utaikuta kwenye hospitali yoyote duniani ambayo wanafanya procedure hizi. Kiasi kwamba hata wageni wetu wanatoka kokote wanakuja kwetu, wakikuta ndani ya chumba chetu cha upasuaji wanashangaa. Wanakuuliza, hivi na nyinyi mnayo? Nawaambia ndio, si hiyo mnaiona. Sasa mnaiona afu mnauliza mnayo? Gharama yake bilioni 919. Ujenzi wa maabara ya kutibu ya kupasua ubongo, angiosys, hii Dr. Kisali chake. Hii kitu na yenyewe ilikuwa haipo. Ilikuwa haipo na hatuwahi kutegemea kama itakuwepo. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ulitupatia 7.9 bilioni kwa ajili ya ununuzi na usindikaji wa mashine hii. Tunavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Rais, mashine ndio hizo hapo unaziona zishafika pale MOI, wakandarasi wanamalizia chumba kwa ajili ya kuisimika na itakuwa tayari tarehe 15 mwezi ujao. Hii itawezesha taasisi ya MOI kuweza kufanya upasuaji wa ubongo kwa watu wenye matatizo ya mishipa ya damu kichwani pasipo kulazimika kufungua fuvu la kichwa. Mgonjwa anakuja leo, anafanyiwa upasuaji mkubwa, ukija kumuona unamkuta anakunywa chai tu, hata kidonda anaandika pamba tu na kagozi kidogo na yenyewe. Na itakuwa ni taasisi chache sana katika East and Central Africa wenye mashine hii na tunaishi unaliona. Huduma mpya ambazo zimeanzishwa katika Kipindiki ambazo zilikuwa zifanyiki kabisa. Alikuwa akitokea mgonjwa wetu anamwandikia ni kupanda ndege kwenda India. Huduma ya upasuaji wa magoti na mabega kwa njia ya matundu, arthroscopic machine, zilikuwa zifanyiki, sasa hivi zinafanyika na wagonjwa 800 wameshafanyiwa. Huduma ya upasuaji kuondoa vivimbe vya mishipa ya damu kichwani, cerebral aneurysm, zilikuwa zifanyiki. Next. Sasa hivi wagonjwa 9 washafanyiwa. Upasuaji wa kunyosha vibiongo zilikuwa zifanyiki, watoto 16 wameshafanyiwa. Upasuaji wa uti wa mgongo kupitia tundu dogo kwa minimum invasive spine surgery zilikuwa zifanyiki, wagonjwa 120 wameshafanyiwa. Na kwa mara ya kwanza tumeanza upasuaji wa kutibu kifafa kwa njia ya upasuaji, na mgonjwa mmoja amefanyiwa kwa mafanikio makubwa sana. Huduma mpya hizi, Mheshimiwa Rais, zimesaidia kupunguza kwa kiwango kikubwa referral za wagonjwa nje ya nchi. Sasa hivi kwa procedure za neurosurgery za ubongo asilimia 95 zinafanyika hapa nchini, na kwa mifupa orthopedic procedures asilimia 98 zinafanyika hapa nchini.